Gilly Bonny Online TV.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, benchi la ufundi na viongozi wote kwa ujumla wametuandaa vizuri. Tunaamini tunaenda kucheza na timu yenye determination na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho, inshallah tutapata ushindi. Tunaamini kwamba ukishapoteza mechi ya kwanza unabidi ufocus na mechi nyingine. Kwa hiyo sisi tunaamini tutafocus katika mechi inayokuja. Kesho tutapambana na tutafanya vizuri vile ambavyo tulivyoelekezwa na viongozi wetu. Tumepoteza ndio mchezo wa Fountain Gate, lakini dabi ni dabi. Hii mechi kubwa tutafanya vizuri na nawakaribisha kesho mje mfanye vizuri, kwa sababu wachezaji wote tumekaa vizuri, tunaamini sisi tutafanya vizuri katika mchezo huu wote ambao unaokuja. Kutokana na ligi ya sasa hivi ilivyo, acha natoa wadhamini wa lani, kuna motisha nyingi ambazo zinatokea nje na lani. Unakuta kama ligi ya sasa hivi mtu kiwa champion naenda CAF. Kwa kila timu inatamani kufanya vile ambavyo watu wanatamani na mashabiki wao. Sisi kama Yanga tumejiandaa vyema, tunaamini sisi tunagombania bado ubingwa. Pointi 5 sisi hazijatutoa kwenye reli. Tutapambana mpaka mwisho, mpaka iwe mwisho ndio sisi tutaamini kwamba hii kweli ubingwa wa kwetu au tutakosa, lakini bado hatujakata tamaa. Hii ligi bado inaendelea, kama unavyoona ligi ya sasa hivi na determination kubwa sana. Ukiangalia kila timu haitaki kushuka. Sisi kusuluhu na Mkwawa haitutoi kwenye reli, nishasema kwamba sisi tutapambana, tutafanya vizuri katika mechi zote na tutafanya vizuri. Hizi mechi zote zilizobaki, nawaalika mashabiki, viongozi na kila mtu ambaye anatamani kuiona Yanga ipo juu. Sisi kama wachezaji tuna less focus kwenye mechi zinazokuja na naamini kesho tutapata ushindi. Mechi ambayo ulikuwa unamhoji mwalimu, lakini sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tumekaa vizuri, tunaamini sisi tutapata ubingwa, ila kutokana na maneno ya kocha labda ulikuwa kwenye under pressure kutokana na mechi iliyotoka kwa muda ule ambao umemhoji, ndio maana alifanya na akaongea neno kama lile, lakini sisi tunajiandaa vyema, tumesema mpaka mwisho ndio tutaamini kwamba Yanga itakosa ubingwa, lakini haiwezekani yani kukubali hivi rahisi rahisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.